Akizungumza katika mafunzo ya kuwajengea uwezo watendaji hao, msimamizi wa taasisi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania Kanda ya Zanzibar, Bi Esuvatie Aisa Masinga, ameelezea lengo la mafunzo ni kuhakikisha mifumo inayotumiwa na watendaji hao katika utunzaji wa taarifa za serikali inakuwa salama, ambayo wadukuzi wa mitandao hawawezi kuzitumia taarifa hizo.
Mamlaka ya Mawasiliano imeona kwamba watoe mafunzo haya ya jinsi ya kuweza kufanya kwamba kuwe na usalama ambao tunasema ni DNSSEC, mambo ya security extensions, kwamba iongezewe katika hiyo DNS ili sasa katika ile mifumo ya wavuti iweze kuwa imara. Na mifumo hii ambayo tunaizungumzia hapa ni tunasema tu kwamba wale ambao watu wa IT kwamba wahakikishe sasa katika taasisi zao, unaweza kuta labda ni TCRA, katika wavuti wa TCRA, mfumo wa wavuti wa TCRA tuwe na kitu kingine ambacho kinaongezea usalama.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yatawasaidia katika utendaji wa kazi pamoja na kuziimarisha njia wanazozitumia ili kutunza zaidi taarifa za serikali.
DNS kwa watu wa mifumo ni muhimu sana na itasaidia sana. Leo ni siku ya mwanzo ya mafunzo, lakini nimeshapata uelewa kwanza wa TCRA, kazi zake na umuhimu, na imeonekana kwamba kuna vitu nilikuwa sivijui kwamba TCRA wanatoa services hizi bure.
Mafunzo haya mpaka sasa hivi ndo kwanza tumeanza, lakini naona mwanga mkubwa kuhusu kufahamu zile threat ambazo tunakutana nazo katika kila siku katika utendaji wetu wa kazi. Kama tunavyojua, siku zinabadilika, teknolojia inakuwa na hata hackers nao huwa wanakuja na njia tofauti za kudukua taarifa mbalimbali.
Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.